Naam, ndugu yangu Dokta, sawa na katika mazungumzo ambayo uliyozungumza, uligusia swala la elimu na ukaonesha kuwa katika mji wa Buyenzi kuna sehemu nyingi tu hapa alikuwa masuala ya masomo, lakini ukitizama jamii yetu kwa kweli swala la kielimu tuko chini sana katika mji wetu wa Buyenzi. Ukaonyesha swala la hospitali ambayo ipo hapa, lakini ukitazama kimatibabu, sijui kwa hilo dokta, unaweza ukakuwa na wazo gani au ukatusaidia kama kitu gani kwa tutizame kutokana na hilo. Na pia katika kuzungumza lingine, sawa na maswali ambayo au kuna yale ambayo nimejifunza, ukazungumzia kutokana na vijana wengi sana au watu wengi sana walipata fursa za kwenda katika nchi za Kiarabu kusoma. Kuna wale ambao wametoka kwenda nje kama hivyo Serbia na penginepo, lakini hatujaona matunda ya aina yoyote. Sijui ni wapi tumefeli dokta, sawa na mtazamo wako, ningependa nikupe nafasi ili kidogo tuweke sawa kwa hilo.
Naam, ndugu yangu Ustaz Hassan, kiukweli sio kwamba eti japokuwa tunaweza kuwa tumefeli eti hakuna matunda, japo ni madogo au yako chanya wala yako tasema FRPA, kila mtu ana yake, yanakuwa hayaonekani kiujumla. Tumefeli wapi kwa ufupi? Unajua, tangu kama watu hawakuelewa chanzo cha wenyewe kuwepo, sisemi kuwepo kama binadamu, hayo labda yanazungumzwa hata katika mahadhara mbalimbali, misikiti, ila kuwepo kama wanajamii wala waraia katika nchi hii, hapo utafeli katika kuyatekeleza yale yako unastahili kuyatekeleza. Umeelewa bwana? Kwa sababu mtu kukaa usitambui sababu za uwepo wako hapa ulipo, ujiambie kwamba labda unaweza kuwa na jukumu la kijamii pale ulipozaliwa, pale ulipokulia, hapo ndio mwanzo wa kufeli. Kitu kimoja tu ni kwamba mpaka itokee hatua kwamba eti 96 97 tunapatikana fursa watu twende South Africa. Kwa nini sisi tumepata fursa sisi, lakini vijana labda wa sehemu zingine, labda sijui nitasema Karuzi wala Muyinga hawakupata hiyo fursa? Tulikuwa na lipi la kusema South Africa panaonekana panafunguka maisha, inabidi watu waende wakatafutishe maisha huko na pako fursa za kazi. Wanajamii wetu ndio walianza kupata hizo njia, si kwa ujanja, ni ile ahadi ya kwamba kwa lolote lile ambalo mtaliona kama ni gumu, pana njia nyepesi nitakufungulieni. Tulipokwenda huko tulielewa kwamba ni fursa tuliopewa na aliyetuumba, kwa sababu tumetoka katika vita 93, tuko tunakimbia, watu wameenda Uvira, watu wameenda sehemu mbalimbali. Burundi tunaona kama wakati hakuna maisha, lakini tunapata maisha South Africa. Mtu anaondoka South Africa hajawahi kuwa hata na passport, inabidi ufike South Africa, unapita katika njia ngumu sana, ila wengi walifika huku walipata uwezo wa kuwa na nyumba, walipata uwezo wa kuwa na wake, kuwa na familia, wameyajenga maisha yao kiubinadamu. Watu wengi walipata maisha, lakini anapofungua hayo maisha, mmekumbuka huyo wito, mmekumbuka huyo wema mliofanyiwa, ili baadaye mrudi katika kikao, japo kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuyafikiria pale mlikotoka, mrudi na nguvu, kwa sababu hatutakuwa wa kwanza kutoka kwetu tukaenda sehemu zingine kutafuta haki zetu. Labda sira ya Mtume iko wazi, ametoka Maka ambapo alizaliwa, anapapenda na wajomba wa ndugu ambao wana pesa nyingi na uwezo mkubwa, ila jambo la haki limemfanya atoke Maka aende Madina. Lakini hakukaa Madina na sahau kwamba Maka ipo.
Na hakuifikiria Maka tu, alifikiria ulimwengu mzima. Sisi tunapotoka tunaenda, je, ni aje? Haya, scenario hii imepita. Na Ulaya, kwa sababu jamii zingine zipo zilizopata fursa ya kwenda Ulaya katika nchi tofauti. Senegal, wa Senegal wako Ulaya, Wahindi wako dunia nzima kutafuta maisha, Wamali wako, hao majirani zetu wanaenda manchi mbalimbali. Kwa nini si hata kwenye tunafika, japo yale madogo ya kuunganisha zile nguvu ndogo ambazo tumezozipata yanashindikana? Kuna ambao tunafikiria hata pengine hao watu wanalaana, hao watu wameenda na roho mbaya na husta. Watu hawazaliwani na hawazaliwi na hivyo. Hizo ni hisia watu wanazijenga kutokana na ile kujisahau, kwa sababu shida kubwa ni hiyo kujisahau. Sasa kama tutakuwa tumefeli, tumejisahau. Na mtu anajisahau kwa sababu hajajitambua. Sijui naeleweka. Na mpaka mtu aweze kujitambua ni ile mtu aseme wakati mwingine acha niache mazoea. Sasa kielimu mfano tutaona tumefeli, lakini mimi nitasema tuko miongoni mwa jamii katika nchi hii ambazo tuko na masomo mengi tuliojenga. Tusingoje kuyataja, yako mengi. Tumejiunga miaka ya 80, sisemi ya zamani ya wazee wajenga majumuiya na nani, miaka ya 80, miaka ya 90, miaka ya 2000 kama wanajamii katika magrupu mbalimbali, association, makundi mbalimbali, tukayafanya maombi yetu kwa wafadhili mbalimbali wakiwemo Waarabu na wengine. Tumesaidiwa tukajenga masomo, mashule, madarasa. Fikra ya kuwa na masomo ya sekondari, ya primary, ya sekondari, na wengine mpaka wakajaliwa mpaka kujenga na university. Alhamdulillah. Tuko wapi? Manyumba yapo, manyumba yapo. Na hiyo miaka tumeanza tukawachukua watoto wakaja, lakini tulipofanya hayo masomo tujiambia kwamba juu hakuna mtu yeyote yule kwa uwezo ambao anao, kwa akili nyingi ambazo anazo, aliweza kusema kwamba atatoka katika nchi hii ya Burundi aende nchi nyingine kuomba labda msaada wa masomo kama yeye. Na ni nani atakuamini kama wewe Ustazi Hassan? Umeenda na mpango wa kijamii, sijui naeleweka eh?
Pata vizuri sana.
Umeenda na shida fulani ya watoto wa sehemu fulani wanakosa accessibility ya masomo, jambo linaeleweka. Mmeandika project, mkaitilia bajeti na ikakubalika, na masomo tukajengewa. Masomo yako hapa, management ya haya masomo, curricula, program ya haya masomo. Hawa watoto tunawatia darasa la kwanza, jua tupofika darasa la sita wewe akina nani? Haya, wamemaliza sekondari, tunawapeleka wapi hawa? Sasa hapo kufeli inakuja ni huko, kwa sababu wizara inapokuja ikitizama masomo, na sasa masomo ya enezi, wakati bomba limeharibika, hakuna ambaye alikuja kulibadilisha. Tumeacha kuyajenga, tumeacha kuyaendelesha masomo kama chombo cha umma au chombo cha kijamii, tukakifaa kuwa chombo binafsi. Sasa inachosha. Wewe na familia yako utajenga, utabeba masomo. Sasa kuchosha na umri unakuwa mrefu na maradhi mengine yanakuja, utaanza kuchukua hatua zingine ambazo ziko nyume na jamii. Itabidi umtafute yule ambaye labda pengine ana pesa za kuzidi aje akodi masomo yako.
Au sio? Utaingiza pesa, lakini malengo umeshabadilisha. Ndio ile nimekwambia jamii labda haipo au inaumwa, maana imetoka, watu wapo. Unasema tumefeli, lakini kuna watu wanapeta pesa kupitia masomo. Ile wanani wanasoma, wanani wanahitimu hayo masomo. Haya yanaweza karekebika. Haya yanaweza watu wakaelewa kwamba mwanzo wa haya ilikuwa sio juu kwa sababu ya wewe Ustazi Hassan wala nani kusema atajirishwe. Hiyo ni masomo. Mazahanati hivyo hivyo. Tulifikia mpaka kujengewa hata mazahanati. Tulifikia mpaka kupewa na vyombo vya mazahanati. Tulifikia mpaka kuchangiwa magonjwa ya matibabu ya watu wetu hapa. Miaka 100 mnapoishi sehemu, nafikiri inatosha kuwa na mafunzo rasmi ya kujikosoa kijamii. Sasa hiyo kufeli inatokana na kupoteza umakini wa nyie ni akina nani, kwa nini mnapambania hizi haki au hizi hali, au ni ambao labda pia tunayapatia hapa Burundi, lakini hii jamii ipo mpaka Ufaransa, ipo mpaka Belgium, ipo Uholanzi, hii jamii ipo Marekani, ipo Canada. Kule tuna hilo jukumu la kujifikiria kwamba tuna sababu ya kurudisha nguvu nyumbani. Sisemi lazima warudi, akikurudisha nguvu nyumbani kwa sababu kidogo malipo ni mazuri kulingania na nyumbani. Hiyo shukurani kama wanafanya wengine labda kutoka Marekani na nile unasikia wanajenga shule hapa Halaka School, wanaelewa hawa ni kundi la watu nao wamekaa wanaelewa, wanajitambua kwamba tuna jamii miaka 100 sasa, kila mmoja ametoka sehemu aliyotoka, tumekutania sehemu, tuna tukutanisha, tuna umuhimu wa kurudisha nguvu nyumbani. Dola 100 100, dola 50 50, tumejenga shule. Wengine wamerudi, unasikia wamejenga zahanati, wamejenga kliniki, wameelewa. Sisi ambao labda tungali hapa, haya mambo tunaelewa kweli kwamba ni ukurasa mzima wa kijamii, kuipa jamii nguvu. Ndio ile umoja ni nguvu. Huyo umoja wetu tuko tayari kuutia fasi moja, ili matokeo ya mambo yetu yasi mambo ya aibu. Tunaumana kwa lipi? Hii minerval ya pesa 30,000 laki. Sasa kufeli kwenyewe ni huko. Matokeo yako wazi. Jamii ya Buyenzi mkijenga shule, watoto wakija wakisoma, jamii ya Kinama wala jamii ya sehemu yote ile ikijenga shule, watoto wakija wakisoma, watu watatizama, watakutazameni kutokana na matokeo yatakayopatikana katika huyo ujenzi wa shule mliofanya. Ila mkibakia katika mambo yale yale miaka 5, miaka 10, miaka 30, aibu itaonekana na itazidi kukufananeni.